Nataka nikuelekeze matumizi mengine ya mwani usiyoyajua, matumizi mengine ya mwani ambayo of course watu wengi hawajui. Mwani kutokana na phytochemicals iliyomo, mwani ni nzuri sana kwa kuongeza shahawa kwa kina baba. Hiyo tunaweza tukaita sperm builder, ni sperm builder, inaongeza sana shahawa, inakuza sana shahawa, yaani kama unapoona inavutika hivyo, inafanya vizuri sana. Lakini pia mwani ni nzuri sana kwa kuongeza uteute kwa kina mama, hasa ambao wako very aged au wale ambao wamefika kwenye menopause. Mara nyingi ni tatizo kubwa sana, vagina dry, vagina uke inakuwa mkavu. Ukitumia mwani itakusaidia sana. Changanya na karafuu na tangawizi, utakuja kuniambia. Of course inaenda kupunguza hata ile shombo yake, lakini pia inaenda kukusaidia, na ni vizuri ukatumia kavu kama inavyoonekana. Hii ni kavu mwani nimepaki hapo kutoka ERASTOBE Food Product, inafanya vizuri sana. Sasa mwanaume mwingine anaweza akachukua tende, unga wa tende, ama ukipata juisi ya tende changanya na mwani. Ukipata juisi ya tende ile changanya na unga wa mwani kijiko kubwa kimoja na tangawizi kidogo. I say tumia mara kwa mara, utakuja kunipa majibu ambayo. Cha kuzingatia upate mwani ambao ni original OG. Kupata mwani ambao ni original, hakikisha mwani unaotumia haina chumvi nyingi, imesafishwa vizuri, lakini pia sio ya kuokota. Chukua ile mwani nzito, ukiweka kwenye maji inakuwa na uzito fulani. Tumia mwani hiyo, utakuja kuona matokeo mazuri sana. Hata kwa wale ambao wana shida ya magoti inalialia, mwani ni nzuri, najua ina faida nyingi sana. Asanteni.